Mashabiki wa klabu ya Yanga Africans hapa.
Mechi imeahirishwa, mbona tuelewe mechi imeahirishwa hii?
Mechi imeahirishwa kutokana na mazingira ya uwanja.
Kwa hiyo sasa ambao mpaka tiketi zao sasa itakuwaje?
Mpaka bodi ya ligi itavyotangaza. Wewe kama shabiki wa Yanga unasemaje?
Lini? Mimi nimepata hasara tiketi 30,000 napeleka wapi?
Tiketi unapeleka wapi?
30,000. Eh.
Je, mchezo unayekuja wa Young Africans utakuwepo?
Eh, nitakuwepo, kwani nisiwepo?
Kumetokea changamoto ya kujaa kwa maji katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na kupelekea mechi kuto kuchezwa.
Eh.
Je, mchezo unayekuja wewe kama shabiki wa Yanga unaiambia nini bodi ya ligi?
Wajipange bana, sasa viwanja vya CCM hivi vinazingua.
Nini kifanyike katika kuhakikisha uwanja unakuwa fresh?
Kama kuna miundombinu mizuri waweze kufanya.
Ndio.
Eh.
Wewe kama shabiki wa Yanga lakini pia unasimama pale kileleni katika msimamo wa ligi kuu, una lipi ya kuambia mashabiki wa Simba lakini pia na wachezaji wa Simba ambayo walitamani kucheza?
Mimi ningekaa tu kwenye ligi tu pasipo yeye, hata kama Simba asingecheza.
Je, pointi tatu zinazokuja katika mechi ijayo wewe una uwezo kuzichukua na TRA?
Ah, sijui hilo.
Je, waziri wa
Yes. Vipi brother?
Salama tu kaka, kwema?
Karibu sana.
Salama.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Elias Chale, mshabiki wa Simba. Imenishangaza sana kilichotokea leo. Kwanza isitoshe, hili ni jimbo la Arusha mjini ambapo Mheshimiwa Makonda waziri wa michezo yuko hapa. Leo tulivyoambiwa uwanja umejaa maji tumeshangaa. Hakika kuanzia saa 4 tumeingia uwanjani. Tumelipa hela, watu wamenyeshewa jua, mvua. Hakika mvua hamna, mpira hamna. Itakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunachoomba ligi, tunaomba kabisa uwanja ifanyiwe marekebisho.
Lakini wenyewe walitamani waicheze mechi hii na ndio maana walikuja uwanjani, lakini kutokana na hali ya hewa ya Arusha, mvua za hapa na pale, na ndio maana mechi hii imeshindikana kuchezeka. Sio kosa la bodi ya ligi.
Sio kosa la ligi, lakini waziri mbunge wa hapa ni waziri wa mambo, waziri wa michezo mpaka sasa, na anajua kabisa uwanja ni mbovu. Wasipeleka mechi hii.
Lakini kiwanja hichi sio kiwanja cha bodi ya ligi wala cha serikali, ni kiwanja cha CCM. Unapomlaumu kiongozi aweze labda kutengeneza kiwanja hicho ni ngumu. Kwa nini tusipeleke lawama moja kwa moja kwa wenye viwanja?
Mimi nadhani tupeleke lawama kwenye viwanja kwa sababu kwanza urekebishaji ni mbovu. Kwanzia jana alikuwa anasemeshwa huyu msemaji wetu wa Simba amesema uwanja ni mbovu, bali yakatoa nyasi ilikuwa juu. Kwa hiyo nadhani tu marekebisho ifanyike kwa ujumla, kwa sababu hakika leo nashangaa mabomu tumepigwa, mabomu nimepigwa, mabomu ya machozi mimi kama binafsi.
Mmepigwa mabomu uwanjani?
Ndio tumepigwa na maaskari, tumepigwa. Nimelipa hela yangu mimi, nimenyeshewa na mvua, nimenyeshewa, nimekaa, najua nimenipiga. Leo napigwa machozi na hela yangu nimetoa. Hakika hii ni utapeli wa hali ya juu kabisa.
Hao ni mashabiki wa Simba. Vipi brother?
Sorry brother.
Unazungumziaje hali ya hewa na mechi kushindikana kucheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha?
Hii hali ya leo kweli imenishangaza kwa sababu Simba ni timu kubwa na Tabora pia ni timu kubwa, lakini sasa kutokana na hali hii iliyotokea uwanjani kwa sababu ya mvua, uwanja ni mbovu, wangepeleka marekebisho, labda bodi ya ligi ingetoa maamuzi mengine, lakini sio yeye unaleta Simba kwenye uwanja wa Arusha na mvua imenyesha kila siku, mvua inanyesha, na jana mvua inanyesha, mvua inanyesha leo. Ni aibu tena. Kwa sababu gani? Uwanjani unaingia unapigwa bomu, umetoa hela na wewe unapigwa bomu, utapeli gani huo?
Lakini mpaka wanapiga mabomu ni kutokana pengine na vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea katika uwanja huu.
Ndio vurugu zipo, lakini watu wanadai haki zao, ndio maana vurugu zikatokea. Mtu unadai haki yako, unapigwa risasi.
Lakini wametoa utaratibu kwamba mhifadhi tiketi zenu mpaka tarehe ya mechi itakapopangwa ili muweze kuja uwanjani.
Tarehe ya mechi inayofuata hapa ni Yanga na Tabora. Yanga anataka kuangalia nini? Wa mzunguko utalipwa nini? Wa mzunguko nimetoa 10,000, mzunguko unataka kulipa nini?
Nafikiri watakaa na waweze kujua namna gani mtaweza kufidiwa hela zenu, na ndio maana mnaambiwa mtunze tiketi.
Hapana, huo hapana.
Mle ndani na kadi zote zimechanwa. Unaingia mle ndani kadi inachanwa.
Naam, vipi brother?
Kama mambo vipi?
Karibu kaka.
Asante. Ni hivi, kweli mvua imenyesha mvua kubwa. Lakini mvua imekatika lisali moja almost na lisali moja na dakika 15 kabla mpira haujaanza.
Naam. Yeah.
Kulikuwa na sababu nzuri tu kwamba usogeze uswitch mechi dakika 20 tu, kwa sababu mvua ikikatika, kadri muda unavyozidi kwenda uwanja unazidi kufanyaje?
Hata magodoro wangeweka magodoro ingenyonya.
Unazidi kunyonya maji. Lakini wao wameingia, wameahirisha mechi kihuni. Wao wameangalia upande wao, hawajaangalia upande wetu sisi kwamba sisi tumetoa fedha. Umeona bwana?
Hela nyingi tu.
Na hayo ni moja kati ya malalamiko ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, na bado tunahitaji kuweza kuongea na bwana Braza hapa. Kaka, labda ulikuwa na ushauri nini uongozi wa mechi za nani za
Ushauri watapeli hao. Bodi ya ligi ni watapeli.
actual tuzungumzie kuhusu uongozi wa jiji la Arusha, maana pia mmekuwa hakuna klabu yoyote inayoshiriki katika ligi ya NBC.
Kwa kweli sisi tumesikitika sana na lengo pia kubwa tumeshangazwa kwa sababu waziri wa michezo ametoka hapa hapa. Nadhani haya hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu mvua imenyesha, lakini naomba nishauri tu, kama akiona hali ya hewa imebadilika hivyo, waambie watu wasikate tiketi. Watu wameingia, tumeloa, tumenyeshewa, mvua ya kwetu, jua ya kwetu. Leo tunapigwa mabomu hadharani kabisa kweupe. Askari wamepiga mabomu, tumeumia, wengine wameumia huko. Hatujapenda kwa kweli.
Vipi brother?
Shwari.
Dukuduku lako ni lipi kaka?
Mimi dukuduku langu ni mabomu kupigwa karibia na stendi, sio watu waliokuja kushabikia mpira. Watu wengine wanasafiri, mabomu yanapigwa uwanjani. Kweli watu watasafirije?
Hiyo kwanza ni kuhatarisha usalama wa watu. Maana yake ni kwa nini unawapiga mabomu?
Lakini walikuwa wanatuliza vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea uwanjani.
Wameamua tu. Hamna vurugu, hamna vurugu.
Kwanza bomu limepigwa,
Kuangalia mpira, tuangalie mpira. Sasa mabomu
ameanguka. Huyo mama hapo stendi ya Loliondo ameanguka.
Kutokana na mabomu yaliyoweza kupigwa uwanjani.
Maana bomu limepigwa tu chapa. Mama hata amedondoka
hapa. Hapa ni Arachuga babu. Lazima aseme hela yetu.
Katika kitu mimi naongea katika tulieni basi. Katika mimi naongea bana, kwenye mechi ya leo watu wengi kweli walikuja kwa furaha bana, saba
Mvua imenyesha, tunapenda
katika mechi ya leo watu wote walikuja kwa furaha bana, si ndio? Lakini ni gani katika mchezo mvua imenyesha kweli, lakini ikawa taharuki.
Mambo poa, unaongea na Mabruki mzee wa Fakti kutoka tawi kubwa, tawi la Simba Burudani, tawi bora namba 1 kutoka kaskazini hapa Tanzania.
Kiongozi wa tawi kabisa katika jiji la Arusha. Kaka, unazungumziaje? Unajua mlitamani kuiona mechi ya Simba dhidi ya TRA na mlitamani kuwaona wachezaji wenu ambao mmeweza kuwasajili na namna ambavyo sasa hivi wanafanya vizuri. Imetokea hii hali ya hewa, mechi imeshindikana kuchezeka. Wewe ulikuwa una dukuduku gani kaka?
Ukizungumza na tawi la Simba Burudani ni kwamba ni tawi ambalo tunasafiri na timu kila mahali, ndio maana unaweza ukaona hata timu wakati inaingia watu wa Arusha waliona mapokezi tuliyoandaa. Tumeenda kuipokea timu maeneo ya Monduli, tumerudi tumeenda kambini. Kila siku tulikuwa tunahakikisha usiku na mchana hatulali. Brother, mimi ninavyokuambia natoka katika tawi la Simba Burudani na ni mwenyekiti wa hamasa wa Simba Burudani. Hapa uwanjani nimekesha. Nimeondoka saa 11 na dakika 25. Inawezekana wengine walikuwa wamelala, lakini mimi naweza nikakwambia nimelala hapa, tunalinda huu uwanja kwa sababu kuna vurugu zilizokuwa zinajitokeza tangu jana saa 1 majira ya jioni. Lakini anyway, all in all, hatuwezi kuwalaumu sana watu kwa sababu mvua ni neema za Mwenyezi Mungu, limetokea hilo, lakini kinachotuumiza unakuta ni gharama za Watanzania ambazo tayari walishazitoa. Unakuta watu ambao wamejikusanya, mtu amejua kabisa hapa TRA anakuja kuzungumza, anakuja kucheza dhidi ya Simba, anajua kila mtu anajiandaa. Simba ina mashabiki wakubwa sana na ni wengi sana hapa katika kanda ya kaskazini. Nikikuelezea kaskazini kwa ujumla, unaipata Simba haijawahi kudondosha point. Kila mechi tuliyokuwa tunaiandaa tulikuwa tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunachokiomba Watanzania wanatakiwa kuwa watulivu na watulie, waangalie namna gani, kwa sababu sisi tunavyokuambia tuliwahi kupata gharama na ikatokea tumeenda tumeambiwa mechi inachezwa Benjamin Mkapa, tumesafiri mpaka Benjamin Mkapa, mechi imeenda kuchezwa Zanzibar, tumenunua tiketi za 30,000 30,000 na bado tukanunua nyingine, lakini kwa sababu wametuahidi ni kadi zitatumika, kila mtu atunze ni kadi yake. Game itakayofuata watu waisubiri, Simba inarudi kucheza tarehe 9 hapa, waisubirie.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa Simba Burudani akiweza kuzungumza. Mama, karibu.
Mimi naipenda sana Simba, nimekuja asubuhi. Jezi iko kwenye pochi.
Karibu sana mama.
Nimenyeshewa mvua ili nivae jezi yangu baadaye. Nimekata tiketi 30,000 VIPD, lakini sijaingia.
Lakini kutokana na hali ya hewa ndio sababu ya mchezo kugairishwa, na pengine wamepanga mpaka tarehe 9 ndio mechi itachezwa.
Lakini kweli mpaka tarehe 9 hela zetu inakuwaje?
Wamewaambia mtunze NM kadi zenu.
Jamani, kaka, kweli tuna kadi lakini tunafanyaje ndugu yangu? Hey.
Inabidi waboreshe viwanja.
Kadi kama hii kaka, unaingiaje uwanjani? Kadi hii hapa.
Tunadai hela, tunapigwa mabomu ndugu yangu. Kweli jamani, mbona tunatishiwa mabomu jamani, ndugu yangu eh? Sisi tunaipenda Simba sana.
Asante sana mama, naona kuna mashabiki wamekuja hapa wamejitokeza, na kama unavyoona hii ndio hali halisi ya jiji la Arusha na uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Hii ni nje ya uwanja na tunamaliza kisa. Ni kama ndo kwanza ulikuwa unajiunga nasi, hii ni Banyaleotv. Fanya kusubscribe channel yetu ya Banya Leo ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari za kimichezo. Mimi ni Juma Nuhu Ramadhani, asante mpaka wakati mwingine.